Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala Rasulillah wa ba'du. Katika sauti hii napenda kuzungumzia masala ya kujifukiza mchana wa Ramadhani. Kama inavyojulikana, zimetoka dawa mbalimbali, watu wamezungumza kinga mbalimbali, miongoni mwa hizo ni kujifukiza. Sasa tutaka kujua ndani ya Ramadhani inafaa kujifukiza au haifai? Na katika hili nitawaletea fatwa mbili kutoka kwenye vitabu viwili. Kitabu cha kwanza Fatawa Nurun ala Darbi, na kitabu cha pili Fusulun fi Siyami wa Tarawihi wa Zakat. Tukianza na kitabu Fatawa Nurun ala Darbi, tutachukua fatwa ambayo ipo kwenye mjaladi wa 16 swali namba 143. Anasema muulizaji: hal man shamma raihata ad-dukhani ya'khudhu hukma al-mudakhin wa yantabiqu alayhi? Je, yule atakayenusa harufu ya moshi anachukua hukumu ya mvuta sigara na zile hukumu, yale mambo yanayofungamana na anayevuta sigara yatazingatiwa kwake, maana atafungua au hatafungua. Kama tunavyojua sigara ni jambo ambalo linafunguza. Aljawab, jawabu akasema Asheikhu rahimahullahu ta'ala, idha ta'ammada dhalika wa sara yataladhadhu bidhalika ya'ummuhu alman'u wat-tahrim, pindi atakapo likusudia jambo hilo la kuvuta huo moshi na kunusa huo moshi na akawa anapata raha kwa jambo hilo la kuvuta huo moshi na kunusa huo moshi, yaumuhu alman'u wat-tahrim, jambo hilo litakusanywa na litaingia kwenye makatazo na uharamu. Maana itakuwa jambo hilo la kunusa na kuvuta huo moshi ni jambo la haramu na ni jambo lililokatazwa. Ama idha shammahu min ghairi qasdin, ama mtu huyu atakaponusa moshi bila ya kukusudia, hajakusudia kuuvuta moshi, hajakusudia kuunusa, lakini buliya bihi fil makani au fi tariq, lakini amepata mtihani huo wa kuvuta moshi na kupata harufu ya moshi akiwa sehemu yenye moshi au kwenye njia, akapita kwenye njia ikawa kuna moshi, akapata harufu ile, akaingiwa na ule moshi, hapo fala yadhuruhu dhalika, jambo hilo halitamdhuru sababu hajakusudia. Kwa ule moshi atakaokutana nao njiani ukamuingia, huo hautafungua na hautaharibu somo yake. Ama pale atakapokusudia kuvuta moshi huo, hapo ndio somo yake itakuwa na matatizo, sababu amefanya jambo ambalo limekatazwa na sheria na jambo la haramu. Hiyo ni fatwa ya kwanza kwenye ukurasa wa 235 kwenye kitabu Fatawa Nurun ala Darbi, na ni maswali yaliyojibiwa na samahatu Al-Sheikh Abdul Aziz bin Abdullah bin Muhammad Ali Sheikh, Mufti wa Mamlakatu Al-Arabiyya As-Saudiya. Na fatwa ya pili ni masala aliyozungumzia Al-Allama Al-Sheikh Ibn Uthaymeen rahimahullahu ta'ala kwenye kitabu risala ndogo iitwayo Fusulun fi Siyami wa Tarawihi wa Zakat ya Fadilati Sheikh Muhammad Saleh Al-Uthaymeen rahimahullahu ta'ala. Wakati anazungumzia mufsidatu as-sawm, vitu vinavyoharibu funga, akazungumzia masala mazima ya kula. Jambo la kwanza ni kula. Akazungumzia masala ya kula na kunywa kwamba yanafunguza na yanaharibu funga. Kisha katika kipengele hicho hicho cha kula na kunywa akasema, wala yajuzu liswaimi an yastanshiqa dukhana al-bukhur, na wala haitakikani kwa yule aliyefunga akaingiza kupitia pua yake, akanusa kupitia pua yake ule moshi wa udi. Yani harufu ya udi haina shida, mtu akapata harufu ya udi itakuwa haina shida, lakini shida ni yeye akainama kwenye ule moshi akauvuta na pua yake, yastanshika, akauvuta ule moshi, kwa haitafaa. Bihaithu yasilu ila jawfihi, kiasi cha kwamba ule moshi utafika kwenye koo lake, utafika kwenye koo lake. Lianna dukhana jirmun, anasema kwa sababu moshi ni kitu kinachoonekana. Jirmun ay jismun, sababu moshi ni kitu kinachoonekana, ni kitu kinachoonekana. Wa amma shamu rawaihi tayyiba fala ba'sa bihi, ama kunusa harufu ambazo ni nzuri, jambo hilo halina matatizo. Tatizo ni huu moshi Kuuvuta na ukafika kwenye koo. Na bila shaka yule ambaye anajifukiza anatakiwa avute ule moshi wakati ameinama kwenye ile nyungu au kile chungu au sufuria la kujifukizia, ili maradhi yake yaweze kuondoka aliyoko nayo. Kwa jambo hilo litakuwa halifai kulifanya ndani ya mwezi wa Ramadhan. Hiki ni kitabu Risala Fusulu fi Siyam wa Tarawih wa Zakat, ukurasa wa 14 cha Al-Allama Ibn Uthaymeen rahimahullahu ta'ala. Kwa mwisho wa yote tunasema yule anayetaka kujifukiza na kutumia dawa hiyo ya kujifukiza, basi ajichunge asije akafanya mchana wa Ramadhan, bali afanye usiku baada ya yeye kufuturu, hapo ndio afanye jambo hilo. Wallahu a'lam. Tuishie hapa.